أحمد يا شيخنا نورا لنا عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, leo tutaingia katika mlango wa tatu, na katika mlango huu tutaona namna ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi sifa zake za dhati. Mlango huu una sehemu nne. Sehemu ya kwanza, fi madhahibil ummati fi dhalik. Katika sehemu hii tutaona madhhab za umma wa Kiislamu katika namna ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi sifa zake za dhati walivyosema. Shekhe anasema ikhtalafati al-ummatu fi sifati dhatihi ta'ala ba'da al-ijma'i ala ithbatiha lahu azza wa jalla, hal hiya mughayiratun lidhatihi au annaha ainu dhat. Umma wa Kiislamu maulama wake wametofautiana katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala za dhati yake, na tofauti hii imekuja baada ya kukubaliana kuzithibitisha hizi sifa za dhati kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazo sifa za dhati, lakini hizi sifa za dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, ni yule yule Allah Subhanahu wa Ta'ala au ni kitu chengine kisichokuwa Allah? Nyuma tulizungumza huko tukasema kwamba dhati ya kitu ni kile kitu chenyewe. Kwa mfano mimi ni dhati, na kiti ni dhati, na nyumba ni dhati, na kila kitu ni dhati. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hizi sifa zake alizonazo ni yeye mwenyewe au ni kitu chengine? Fadhahaba ashabuna walmu'tazilatu wazaidiyatu wa man naha manhahum ila anna sifatihi ta'ala adh-dhatiyya laysat biaghyarin lidhatihi. Maulama wa madhhabi yetu ya Kiibadhi pamoja na Mu'tazila na Zaidia na wengineo wakasema kwamba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala si kitu chengine kisichokuwa yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa maana dhalik, na maana ya hayo, annahu ta'ala ghaniyun bidhatihi an ayi ziyadatin mughayiratin laha, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejitosheleza yeye mwenyewe, hana shida, hana haja ya kitu chengine chochote kile kisichokuwa yeye. Fahuwa alimun bidhatihi, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua, lakini elimu yake ni yeye mwenyewe.
Qadirun bidhatihi, anaweza lakini uwezo wake ni yeye mwenyewe, sio kitu chingine. Hayyun bidhatihi, yuko hai lakini uhai wake ni yeye mwenyewe, si kitu chingine. Basirun bidhatihi, anaona lakini kuona kwake ni yeye mwenyewe, sio kitu chingine. Samiun bidhatihi, anasikia lakini kusikia kwake ni yeye mwenyewe na sio kitu chingine. Wa hakadha, na sifa nyingine zilizobakia alizosifika nazo Allah subhanahu wa ta'ala, amesifika nazo kama yeye, si kwamba kuna kitu chengine anachokihitajia. Min ghairi ihtiyajin ila sifatin mughayiratin laha zaidatin alaiha tusamma ilman ya'lamu biha almalumat. Hana haja Allah subhanahu wa ta'ala ya sifa isiyokuwa yeye inayoitwa elimu, ili aitumie sifa hii kuweza kujua anayoyajua. Au sifatin zaidatin ala dhatihi tusamma qudratan yaqdiru biha ala almaqdurat, au awe na haja ya sifa isiyokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala inayoitwa uwezo, ili aweze kutokana na sifa hii. Au sifatin zaidatin ala dhatihi tusamma hayatan tantafi biha anhu sifatul maut, au awe na shida ya sifa isiyokuwa yeye inayoitwa uhai, ili akiipata sifa hii aweze kuwa hai na akikosa afe. Au sifatin zaidatin ala dhatihi tusamma sam'an yasma'u biha almasmu'at, au awe na shida ya sifa inayoitwa usikivu au kusikia, ili aitumie sifa hii kusikia vinavyosikiwa. Au sifatin zaidatin ala dhatihi tusamma basaran yasma'u biha almubsarat, yubsiru biha almubsarat, au awe na shida ya sifa isiyokuwa yeye inayoitwa uoni au jicho, aweze kuonea vinavyoonwa kupitia sifa hiyo. Dhalika lianna dhatahu ta'ala laysat kadhawati almakhluqat, hii ni kwa sababu uhakika wa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na uhakika wa viumbe vyote. Fahuwa fi tasrifihi lilwujud wa ihatatihi bima fihi la yahtaju ila shay'in yakunu wasitatan bainahu wa bainahu. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuuendesha ulimwengu na kujua vilivyomo ndani yake hahitaji kitu chengine kisichokuwa yeye ili kumwezeshe kufanya hivyo. Wa huwa bikhilafi hali almakhluq, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anatofautiana na hali za viumbe. Fa innal makhluqa la tastaqillu bidhatihi amma tusafu bihi min as-sifat, kiumbe hakijitoshelezi chenyewe kutokana na sifa kilichosifika nazo. Fayahtaju ila ilmin ya'lamu bihi, kiumbe anahitaji elimu ili aweze kujua. Wa qudratin yaqdiru biha, anahitaji sifa ya uwezo ili aweze kuweza. Wa hayatin yahya biha, anahitaji apate uhai ili aweze kuishi. Wa sam'in yasma'u bihi, na anahitaji sikio ili aweze kusikia. Wa basarin yubsiru bihi, na anahitaji jicho ili aweze kuona. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
قد تسامت في رؤاك تواضعا، تبغي الحقيقة سالكا درب السداد، وبنيت أبراج الهدى متمسكا، ترجو رضا مولاك في يوم المعاد.